Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Hamas akitishia kwamba kutakuwa na uharibifu mkubwa zaidi kwenye Ukanda wa Gaza iwapo kundi hilo halitowaachia huru mateka wote wa Israel ambao bado inawashikilia. Katika ujumbe kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth, Trump ameitaka Hamas kuachia haraka iwezekanavyo mateka wote waliosalia pamoja na kukabidhi miili ya wale waliokufa, akionya kwamba iwapo hilo halitofanyika, kundi hilo litasambaratishwa. Trump amesisitiza kuwa hilo ni onyo la mwisho kwa kundi la Hamas, akiapa kwamba ataipatia Israel kila inachohitaji ili kumaliza kazi kwenye Ukanda wa Gaza, akiusihi uongozi wa Hamas kuondoka Gaza ikiwa bado wanayo nafasi. Tamko la Trump linafuatia onyo jingine la Waziri Mkuu wa Israel aliyelitaka kundi hilo kuwakabidhi mateka wote wa Israel au likabiliwe na kile alichokiita madhara yasiyoweza kufikirika. Hamas imekosoa kauli ya Trump leo Alhamisi na kusema kuwa vitisho vyake vya mara kwa mara kwa Wapalestina vinamuunga mkono Netanyahu ili aweze kujiondoa kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza na kuzidisha mzingiro wa madhila kwa watu wa Gaza. Hata hivyo, serikali ya Marekani kupitia msemaji wa ikulu ya White House Karoline Leavitt amethibitisha bila kutoa maelezo zaidi kwamba Marekani ipo kwenye mazungumzo ya moja kwa moja na Hamas kuhusu suala la kuachiliwa kwa mateka. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.